No.
No.
Kijana, yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo No.
Hapana.
Utaje mtoto wangu, umesikia?
Hatujakuja vita.
Si wewe ukienda kufanya umalaya unaacha mtoto kwa nyumba?
Vita hatuta solve anything.
Na hapa hakuna mambo ya Nimesema hapa ni kwangu. Nataka vile nataka.
Mtoto wako
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ni nani alikutuma ukuje uharibie watu wengine majina?
Tuketi tu chini. Hatutaki tena tuanze kuleta vurugu huku. Na ni kwa wenyewe na tumetoka mbali. Watashindwa na hawa ni wakora walikuja ama ni wakina nani? Tumetoka mbali. Hata kama nilisema ilikuwa tu mtu ungojanga wakati, nikasema ngojeni. Unajua jambo yote kama hata mimi ningehusishwa mambo kama haya, maybe respect ni muhimu.
Respect muhimu, Baba Mwangi. Respect muhimu.
Ndio maana nasema labda kuna uchungu, anaweza kuwa na uchungu, sijui mlimwambia nini, labda aliambiwa kitu mbaya. Najua anaweza ingiliwa, si ati sijui vurugu ya huyu mama, huyu mwanamke mambo yake najua mimi.
Sasa una shida ukitetea Masi.
Najua sio kuteta, ni kwa sababu ninakujua.
Sasa unaona mpaka unafanya sua chapwe juu ya nini?
Wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Hebu sikiza venye huyo msichana. Hebu nikuulize Baba Mwangi kwa upole.
Kama ungesema unakuja hapa. Eh?
Nikuulize kwa upole.
Na haya, sisemi Susan umefanya mbaya, kama hata ungeniambia.
Ona anatukanwa ukiwa hapa.
Na nimeambiwa, no, haja ngoja. Nimesema jambo hufanyika mbaya ili lete jambo mzuri. Ni kwa sababu si ati hata mimi sikuwa na mipango. Nilikuwa na mipango. Ni kwa sababu sitaki kuona mtu akipotea. Mama Masi. Si ati ningetaka kuona mtoto kama huyu akipotea. Hapana, mimi ni mtu, yeye ni mtu na huyu ni mtu. Lakini kama nimekosa amani pande hii, nataka amani, nataka nitulie.
Na niulize, ni ukweli hivyo nimesikia kukienda?
Tutashinda tukirudia, ni kwa sababu ilishafanyika. Na ikishafanyika hata mimi nilikuwa na mpango yangu. Na mpango pia lazima uone utakuja namna gani, juu pia ilikuwa ni ngumu. Hata kwangu si ati ilikuwa ni rahisi, ilikuwa ni ngumu. Ni maana yake hata nilikuwa nimefinyika, nilikuwa na shida. Sasa nitakuwa na imefanyika. Na kama imefanyika itakuwa juu wakati mmoja tu itakuja kujulikana. Itakuja kujitokeza. Ilikuwa tu, lakini sasa hawa nao maybe ni God sent, mambo imejitokeza tu.
Kabisa.
Sasa venye imejitokeza imenicreatia hiyo nini uwanja ya kuzungumza.
Mambo gani si utaje? Si utaje. Ungetaje tu mbele ya Mama Masi.
Ya kuzungumza. Na kwa sababu singependa huyu apotee.
Mwambie ni mambo gani?
Singependa huyu apotee. Umesikia kuna mtoto na kuna mwingine mtarajiwa. Singependa apotee. Na hata wakati mwingine huwa tunaongea. Ananiambia hata Mwangi anakaanga hata wiki mbili ya kuji.
Hata Mwangi kazi yake ni kazi hana kazi mzuri.
Pesa ndio maana huwa natuma pesa.
Ikifika mahali Mwangi sio kama mwanaume.
So hata mimi pia umsaidia, anampatia pesa.
Me, my question is, Mama Masi, are you supporting your daughter kukua ako
So,
I'm supporting her.
na uhusiano na
Kama ako na furaha wacha akae.
Yes. Sasa tutapoteza. I cannot. Siwezi nika lose. So what there is. What there is.
Msichana hana heshima, anaita ule mwingine malaya. Ulimuona wapi akifanya umalaya?
Wewe.
Do you have evidence of that yenye alikuwa anafanya umalaya?
Samaritan, utanyamaza, acha kuteta.
Samaritan. Sitaki turudie ile maneno.
Mimi I know what this lady amepitishia huyu mwanamke.
Yeye.
Utanyamaza.
Suzi, ni siku gani nilikuwa natuma pesa za sapa huyu akisema hawezi kula chakula yenye ina nyama?
Yeye aliitwa.
Amekuja kusema tunanuanga nyama ya 15. Nikamuuliza yeye amenunua pesa ngapi? Huyu.
Si unaona huyu mwanamke hanaga heshima.
Unasaidiwa, uko na proof gani that Suzi amekuwa akifanya umalaya?
Nimemwambia atoe
What evidence do you have?
Hanaga heshima.
Anasema ati wifi yangu haishiki. Na
Wewe mwanamke ongea, ni gani?
We, hapo kwa hapa hakuna mwanamke.
Unaona sasa Samaritan.
Usimuite mwanamke.
Wacha nikwambie Baba Mwangi, mimi naongea ukweli.
Usimuite mwanamke.
I know what this lady has gone through. Ndio asaidie huyu mwanamke.
Na wacha kushinda ukitetea Suju, mnafanya job.
Yes, she's my colleague. I know, nilijua mahali nilimtoa.
Kwa hivyo umtetee.
Samaritan.
Si mambo na kutetea, tunaosimama na ukweli hapa.
Wewe uko na evidence gani that anafanyanga umalaya?
Nimemwambia atoe evidence.
Hapana Baba Mwangi.
Hebu sikiza hapa. Hebu sikiza.
Ati nani?
Sitaki tuanze vurugu hapa ama tuanze kelele, tuongee pole pole.
Na nimesema hapa ni kwangu,
Maji ya nini?
Tuko kwa nyumba ya wenyewe.
makelele sitaki.
Na wao.
Kama hiyo ndio kazi nakuachanga ukifanya kwa nyumba.
Huko niliwaachilia.
Mimi.
Mkafanya venye mlitaka.
Mimi ama wewe?
Mimi listen, kuna kitu moja mimi siwezi accommodate. If it's true that Suzy anafanya umalaya, prove it on this table. Baba Mwangi, please, excuse me, let me handle this. Hata kama ni bibi yako mimi sitaki kujua.
Hebu niulize tu swali moja. Nikuulize swali moja hata wewe.
Unashinda ukimtetea kwa nini?
Namtetea because I know her. She's my colleague.
Ngoja, nataka
I know mahali tumetoka. Sasa ni bibi yangu, she's not my wife.
Samaritan.
She's my sister.
Samaritan, hebu niambie jina kitu kimoja. Wakati juzi na jana, eh? Na pole kwa kutaja hili jina. Ulisikia jina malaya likitajwa kwa ile nyumba tulikuwa?
Huyu ametaja malaya sana.
Na pia jana huko ilitajwa. Nani aliitwa?
Mimi.
Mbona hukuongea?
Mbona hukusema?
Usinigonge.
Mbona hukuongea? Sio kukugonga.
Wacha kuongea ukinifanya hivi basi.
Hakuna kujibu. So, wacha kumuingilia.
Mimi nataka
So,
umwache.
Amesema wewe fanya hivi, prove to us.
Na wewe pia.
Ngoja pia mimi nisikize.
Hata wewe nitakuuliza swali.
Niulize.
Sasa jina imekuudhi. Umeisikia mara ya kwanza?
Mara ya kwanza.
Okay, Suzy. Kama ni kweli you always do that.
Wacha nikwambie, unajua ukiitwa kitu yenye hujaifanya hiyo ndio inaumanga mtu.
Ni kitu gani?
Kitu na yeye aliumwa.
Juu hiyo ndio kazi anafanyanga.
Gani?
Hebu prove to us, Suzy anafanyanga umalaya saa ngapi? Watu wenye wanaletanga maji ni wagani?
Wao wanaume wanakuletaga maji, anashinda kicheka cheka na wewe uko. Anasahau hadi kuna mtoto kwa nyumba. Unakaa wana
Sasa acha nikwambie, sasa ukitaka tupigane usitaje mtoto wangu, umesikia?
Hatujakuja vita.
Sio ukienda kufanya umalaya unaacha mtoto kwa nyumba.
Vita hatutasolve.
Na hapa hakuna mambo ya kupigana.
Hatutasolve anything.
Wacha.
Sasa
Suzy, wacha. Wacha.
Unajua mtatoka nyinyi wote sasa.
Ni kwangu.
Unajua mtatoka nyinyi wote. Mimi sitakubali. Sitakubali hii.
Tulia, Suzy.
Sitakubali.
Cool down.
Sitakubali.
Cool down.
Hata mimi sitakubali mtu anitusi.
Sitakubali.
Wewe wacha mambo
Sitakubali, nimezima
Baba Mwangi, kwa nini unatetea Masi? Unatetea Masi kwa nini? Kwani unamtetea Baba Mwangi?
Usipigana naye. Usipigana naye. Suzy, kaa chini, hebu kaa hapo. Kaa hapa Suzy.
Mimi kama hii ndio kusaidia mtu.
Nimesema hivi, kaa chini Suzy.
Baba Mwangi unasaidia kwa nini una shida ukitetea Masi?
Sijui unafanya nini hapa?
Kucha gani
Mimi sasa nilitengeneza atoe.
Sasa hii nini unamwambia atoe?
Ungekuwa umeenda. Wewe ungekuwa umeenda. Wewe ndio ulimeleta hii mambo yote.
Pesa ngapi? Hiyo pesa ulikuwa nayo?
Suzy, kaa hapa chini.
Wewe ungekuwa umeenda. Wewe ndio umeleta hii mambo yote hapa.
Hebu kaa hapa Suzy.
Hakungekuwa na hii maneno. Sasa angalia mambo yako.
Mtoto wangu.
Angalia mambo yako sasa yenye unafanya.
Aongelee usiongelee mambo ya mtoto.
Angalia.
Kaa chini basi.
Angalia. Umefurahia sasa? Umefurahi? Ona. Ona hii mambo yote imeleta.
Suzy, kaa huku kwa hii kona. Wacha sitaki vita mimi.
Na nilikwambia wacha au kusikia.
Kaa hapo Baba Mwangi please.
Yaani wewe ni kuleta tu shida shida shida.
Sitaki vita mimi.
Nikwambia sikiza, hutaki kusikiza. Unataka tu kwenda njia yako. Sasa angalia njia yako mahali natufikisha. Tuko ugenini. Hii ni aibu gani hii? Yaani kila mahali ni aibu, ni aibu, ni aibu. Aibu tu. Mimi siwezi vumilia kukaa na mwanamke kama wewe. Siwezi hata kidogo.
Sasa Baba Mwangi ni nini?
Mimi siwezi, siwezi. Afadhali hata nikae na huyu. Lakini wewe, mimi sitakaa na wewe.
Ndio maana ulikuwa unani
Wacha nikuambie. Hii sasa ni aibu gani? Aibu kutoka mahali tumetoka nyumbani, tena umeleta aibu hapa. Aibu imekuja mpaka hapa.
Baba Mwangi na wewe. Ni nini baya na wewe?
Wewe sasa ni mimi hata sasa umenisukuma mwisho kabisa.
Ni nini baya na wewe nakuuliza?
Na hata nikwambia hatuishi na wewe tena.
Ni nini baya na wewe?
Na hata nataka saa hii toka tu.
Unasahau mtoto mdogo.
Toka amani. Mtoto mdogo ni mgani? Yaani nimekwambia ni mtoto mdogo. Mtoto anakuanga na mtoto.
Sasa
Hata unaongea mambo ya mtoto mdogo, kwani wewe ulilala na mtu mkubwa? Si ulilala na mtoto wako?
Kama
Baba Mwangi hauna nini wewe?
mimi umenikasirisha sana.
Mimi nakuona haki Mungu wangu, haki wewe.
Hakuna kitu unaniona sasa. Kwanza nataka utoke uende.
Stop.
Utoke uende. Toka kile kitu unajua kiko huko chako, uende nayo.
Haki Baba Mwangi, mahali tumetoka na wewe. Kusema ukweli tena unakuja kuniambia nitoke.
Uende nayo. Utoke uende.
Tumestruggle na wewe kabisa kupata hiyo mali.
Tutaishi na huyu. Unaona huyu?
Sasa unaleta mwanamke mwingine kwa boma akuja haribu na achukue hiyo mali yetu.
Unaona huyu? Unaona huyu? Huyu na tusitusi.
Ulifukuza Mwangi. Aki Mungu wangu.
Mimi sitaki hata sitaki nikuone, sitaki nifanye nini?
Deravio onadoi.
Sitaki nikuone hata kidogo. Kwa sababu wewe kazi yako ni kila hakuna mahali unaweza enda na amani ipatikane.
Aki Baba Mwangi, yote unanifanyia.
Wewe ni kelele kila mahali, kila mahali, kuharibu,
Mungu anasikia tu.
Hii ahadi ya jirani.
kuharibu.
Nakwambia Mungu anasikia tu na anaona. Kyote unaniekelea na kyote unanifanyia.
All comes around back around, na utakuja kujionea. Wacha nilie tu.
Na unajua hiyo ni kama threat. Hiyo ni kama threat.
Wacha nilie tu. Hii machozi itafikia Mungu, nimekuambia.
Samaritan. Samaritan. Hiyo unajua ni kama threat. Hiyo ni kitu nafuata niende niripoti kwa polisi.
Ikifikia Mungu, what goes round comes around.
I think unaweza record hiyo.
Na sitaisema kusema hivyo.
Unasikia venye anaongea? Hiyo ni kama threat. Na mimi yote ni threat.
Sikuthreateni, lakini mambo Baba Mwangi uko na mambo.
Hiyo
Tumestruggle na wewe, tulikuwa tunakaa kanyumba single, tumekaa single, tumekaa kanyumba single.
hawa watakuwa my witnesses. Ina hata nikuonyesha hata my life. My life sasa kuanzia saa hii itakuwa in danger. Mimi nataka uende kile wacha sio wakati wewe ndio umeharibu kila kitu.
Wakati sasa tumepanuka, Mungu ametubariki, ndio unakuja kuniambia Mungu nimeharibu na nini?
Na mimi sitaki mambo yako hata kidogo.
Kuacha kuzaa na bibi ya kijana yako.
Sitaki hata kitu. Sitaki mambo yako.
Mimi si mtoto wake.
Kwani si umekuja kulala
Mtoto wako
Mimi sitaki
kijana ya mtoto wako ndio
na ukaua.
mambo yako.
unakuja.
Nataka utoke. Sitaki kujua unaenda namna gani. Kile kitu unajua iko kwa hiyo nyumba, uende utoe yote yote ambayo ni yako.
Aki Mungu wangu Jehova.
Hatuishi na wewe, mimi tunaishi na huyu. Na sikudanganyi.
Ai.
Hiyo ni kitu nimeamua.
Mungu wangu, angalia venye mnateseka Jehova. Uliniumba tu Mungu.
Sasa unaomba nini?
Sasa ona Mwangi, Baba Mwangi mahali amefika Mungu wangu.
Hapa hakuna maombi inaweza enda. Hata Biblia inakataa mtu kulala na mtoto wake.
Mungu mahali tumefika Jehova.
Tuombee, acha tuombee baraka tu.
Anaomba nini?
Najua Mungu
Acha tuombee baraka.
Andũ nĩ
Toka
utanitetea Mungu Jehova.
marahoya ĩ, mũndũ aramenya na mahĩtia acoke
baraka uende.
Katika jina la Yesu Mungu,
ahoi mahoya.
Tuombee baraka,
Hakuna mahali hiyo maombi yako inaweza enda.
naomba Mungu ni mwaminifu Jehova.
uache baraka hapa, toka uende.
Shinda hapa ukiomba hapa.
Unalia nini?
Jehova, naomba hii kitu ionekanie Jehova.
Ah, sio kama hiyo Mungu anasikianga.
Mungu naomba ushuke dakika hii na sekunde hii
Already ushazaa na mtoto wako na
Wewe
Mungu.
ukaua.
pale nje ndio itafika na haraka.
Mungu nakuonyeshea Mungu wangu ili
Hapa haiwezi fika, haiwezi pita hapa kwa mabati.
Hawezi enda mahali.
ujidhihirishe Jehova.
Toka pale nje.
Enda
Ni Mungu wa
Tuombee.
ukatolee bubbles nje za makamasi.
Mungu, wewe ni Mungu wa kila mtu Jehova. Angalia mavenye Baba Mwangi ananikuja kunifanyia hapa madharau.
Ahoi. Na ni mahoi kũmahoera.
Tumetafuta mahali na yeye Jehova, na imefika mahali hataki kuniona Jehova.
Sana si alibomoa na mguu.
Na anajua Mungu wangu, Baba Mwangi atakuja kusema I wish I knew.
Hakuna kitu atakuja kusema.
Najua Baba Mwangi utakuja kunitafuta. Najua tu Mungu wako Jehova.
Oi, madam, hiyo maombi yako hakuna mahali imeenda. Iko tu hapo hapo kwa uso yako. Si unajua vile umefanya? Na Mungu hawezi sikia maombi kama hiyo. Toka tu polepole ukitolea makamasi nje.
Toka uende. Mimi sikutafuti tena. Kukutafuta ni kutafuta, mimi natafuta amani, lakini sio wewe. Hapana.
Nakwambia Baba Mwangi, najua siku moja utanitafuta tu.
Unaona hii mambo yote hii. Ukuja ufanye mambo kama hii.
Najua utanitafuta.
Yaani hakuna mahali unaweza enda amani wewe.
Lakini najua siku moja hivi Baba Mwangi utakaa chini tu uanze kuniuliza nilienda wapi.
Amani hakuna. Unataka uwe juu, unataka kuja chini. Siku gani utakuja chini? Wewe ujifunze, uende ukuje chini.
Najua utanitafuta.
Baba Mwangi, Mungu atakusaidia tu.
Ujifunze kukua chini, sio kuongea tu.
Mungu anamsaidia aje huyu?
Najua kuna Mungu juu mbinguni.
Hata Bible imekataa hizo mambo alifanya.
Juu ninaonekana huu mwanamke huu ni malaya na mtoto wake pia ni malaya.
Mwanamke ni wewe, hata wewe ni malaya. Tunafanyanga na wewe, hata heri mimi.
Huu kazi yake ni kuniibia pesa na kuletea mama yake.
Unaenda kulala na mtoto wako. Haki mama mkubwa.
Hai,
Sijui kwa nini natoa matusi hapa.
mimi
Hapa
Hebu
sijawatusi, lakini inaonekana wewe
hatukutusiana.
atia tu mwili polepole.
Baba Mwangi wewe ni
Mimi
Toka nje mama.
malaya.
toka tu uende.
Toka.
Na Baba Mwangi, niko na swali.
Toka tu nje uende.
Mlikujia nguo huku?
Hizo nguo tu ndio walikujanga na wajai rudi tena.
Na maana ya Mkikuyu kukujia nguo kwa boma inamaanisha nini? Ni swali tu nimeuliza Baba Mwangi, sitaki kukuprovoke.
Hebu hiyo ni mambo ya boma sasa.
Ulikujia nguo za huyu msichana hapa. Hivyo ndio hata alituambia.
Ni sawa, aliwaambia hivyo. Hakuna kitu haivunjangwi.
Nguo wakati mlikujia, he was married to Mwangi.
So hiyo sasa sio ya hapa. Sio ya hapa. Sitaki uongee ama uulize maswali. Hiyo sio ya hapa.
I want to understand. I just want to understand.
You will understand later. Sio hapa.
Na hata sio lazima uelewe.
Tutapanga na mam tuone venye itakuwa.
But hiyo kuchukua nguo inamaanisha nini?
Lakini na hatutaki mahali ambapo itakuwa na fujo, ni amani peke yake.
Does it mean that you want Mama, ulikuwa unajua that huyu na mzee wako pamoja?
Nikuja kujua kila kitu.
Na sasa unafilaje msichana wako amekuwa shared na baba na mtoto?
Kufilaje aje? Si mama naye amekuwa shared na mtoto wake na bwana yake.
Ulikuwa unajua hiyo?
Sasa hiyo ya mama na mtoto siku anajua, nimejua, nimeona hadi evidence.
Na what is this now? Ni nini? Wewe unafurahia?
So si mzee ameamua hataki mambo ya bibi yake. Kama ameamua ni msichana achukue tu msichana.
But
Msichana si waliachana kijana. Kijana si eti alikuwa ameweka msichana vizuri. Ni kustruggle. Kijana ndiye huyo ni pua kuperform mambo za wanaume. Sasa ukiwa kama mzazi, alafu uone mtoto wako anakaa vizuri, unaweza complain nini? Si akae tu vizuri.
sasa na mzee wenu atasemaje?
Mzee mgani?
Baba yake.
Sasa mimi ndio niko hapo, pengine sasa anko zake ndio anaweza uliza hiyo kitu. Lakini hakuna kitu hata wanaweza uliza, si wanaelewa vile kuko.
So kama mama mkwe wake alilala na bwana yake, alafu heri hata huyu wangu, huyu sio baba yake, Mwangi sio brother yake.
Hata mimba ukampatia pesa wakaenda akapelekwa na Masi akaabort.
Na wewe? Ai? Yes, ndio akapelekwa kwa sababu wako marafiki.
Unalala na msichana wako.
Hivyo hivyo tu pia wewe ulilala na mtoto wako ukashika mimba
No, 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 no.
Ndio maana akaona alale na msichana wake.
na ukaitoa.
So wewe uko ready, uko sawa na huyu kukua anaolewa na baba Recho na already huyu amelala na Recho.
Hata hatuko sure kama Rachel ni wake.
Imagine amelala na hao watu wote. Hiyo mambo yote ulikuwa unajua.
Mambo ni mingi happen na hatujui, lakini heri hii inajua. So mi sina shida.
Mama, kwani umeamua tu kusambaratisha boma ya mtu?
Mimi sio mimi, huyu ndiye alisara nini na miguu zake. Si ndiye alienda kulala na mtoto wake.
But all along huyu amekuwa ako na mtoto already wa baba Mwangi. So ni kumaanisha hata kama ange
Haya, mtoto wake naye ndiye alikuwa poor in bed, angefanywa. Sasa badala ya kwenda kutafuta nje, si ni sawa tu alitafuta hapo.
What is this now?
It is that.
Familia huyu hana heshima, anaita ule mtu mwingine malaya na sa after kusaidiwa,
Hiyo
Sasa turudi huko nyuma.
hatutaki kurudi nyuma.
alafu all of a sudden vitu ndio hizi zinafanyika.
Zilifanyika kitambo, sio saa hii.
Sijui mimi, I'm even confused. Mama Mwangi, huwezi jiforce kwa mtu ambaye hakutaki.
Mimi siwezi jiforce, lakini najua atakuja kunitafuta.
Baba Mwangi, huwezi jiforce kwa mtu ambaye hutaki.
Siwezi.
Life is too short.
Siwezi.
You made a mistake. Ukalala na Mwangi. Yeye ashajua ukweli. Wanaume wanatafutanga vitu kidogo excuse, lakini yako si kitu kidogo.
Kwa nini inamuuma na yeye alilala na msichana wake?
Sijui sasa.
Inauma na yeye alilala na msichana wake na amelala na bibi ya kijana yake, wako na mtoto, wanatarajia mtoto mwingine. Kwa nini yeye haumwi? Kwa nini wanaume wanakuaga hivyo? Haumwi na amefanya vitu mingi baya baya. Na kwa nini haumwi? Kwa nini haikuumi? Baba Mwangi, I'm asking you.
Anachukulia dhambi kidogo anaifanya inakuwa.
Na unajua yeye amefanya hiyo yote. Na mimi nimekul, nataki kusikia tu. Tuliona hata ile basi moja tulinunua, basi ya pili amepatia Masi.
Alipatia Masi.
Alipea Masi basi ya pili.
Mimi hii mambo yote sitaki kusikia. Nimekuwa caring to you, to her. So mambo mingi sitaki na sitaki kesi mingi. Hakuna kesi tunafanya hapa. Nilikataa mambo ya kukuja hapa lakini ukajileta. Kiherehere tu tafadhali. Nje. Nje. Mama nikubalie tu kidogo tu.
Yaani Baba Mwangi,
Wacha tu atoke aende.
Wacha tu atajitoa.
Kama ni kuongea tutaongea kwa amani.
Atajitoa tu.
Wacha ajitoka tu polepole.
Baba Mwangi, ni shida ni nini?
Kwa heshima tu.
Shida yako ni gani?
Mimi nataka tu uondoke uende kwa nyumba. Ile kitu najua ni yako.
Haya, na mimi ikiwa nitachukua, si unajua hiyo nyumba tumeandikwa na wewe hiyo.
Toke nayo. Chukua.
Mtakuwa mnalala nje na huyu bibi yako.
Nenda uchukue.
Hii malaya kako.
Nenda uchukue.
Na usijaribu kumuita malaya akiwa kwao.
Unaona haka kamalaya kako?
Toka uende.
Ujue
Suzini alibeba na
Kila kitu
mko tu the
hiyo
nitakaa nayo.
same.
malaya.
Si ni
Sawa sawa,
Mnasafiri mahali pamoja.
mimi niko na title deed?
wewe toka uende.
Si ni mimi niko na title deed?
Najua uko nayo.
Shida yako ni gani ingine?
Najua uko nayo. Zenye niko nazo hujui.
Nini? Hii kasamba tu moja hapa sio?
Title deeds. Na hata ile yako nayo haujui.
Hakuna.
Labda hujui mambo yake.
Najua mtakuliwa na shida hivi.
Nikwambia. Sawa. Toka uende.
Utakuja nitafuta.
Ndio utaliwa na shida peke yako.
Toka uende.
Mutumia mukuru acokagĩrwo na maithori.
Mambo hiyo ambayo hiyo sasa tuache.
Na ũgoka ũkĩrĩraga.
Sitaki kutoa kwa nguvu, sitaki kutumia nguvu, tafadhali. Toka sasa uende.
Umesahau mambo yote tumepitia naye Baba Mwangi.
Hiyo tuachana na hiyo yenye imepita.
Hiyo kwa kitu kadogo hivyo ndivyo ndio unakuja kuleta juu.
Hiyo yenye imepita. Lakini hiyo kichwa yako kubwa hiyo, kujifanya kichwa kubwa, ambayo haina kitu ndani, hutaki kusikia.
Wewe ukienda kazi, sikiza kwanza. Kazi yako ni umalaya, si ndio?
Sitaki hiyo mimi, sitaki hiyo.
Si ulikuwa na yule mama mwingine huko Tanzania?
Sasa sitaki sasa kujua.
Kwa nini wewe Baba Mwangi hutaki kukubali makosa yako?
Sitaki kujua, sitaki kujua, sitaki kujua, sitaki kukesi na wewe sahi.
Mbona hutaki kukubali makosa yako? Mimi ni swali tu nauliza.
Mimi sitaki kukesi, nataka utoke uende.
Mbona hutaki nini?
Utuache hapa kwa amani.
Nimekuuliza. Nakuuliza kwa nini hautaki kunijibu? Huyu mwanamke ndiye unaweza fanya ukuje tufurugane na uniache. Mahali tumetoka.
Sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuongea na wewe. Mimi yangu na wewe, mimi yangu na wewe, mimi yangu na wewe imeisha.
Unajua tumelala, tumekaa kanyumba siku for how long? Kabla tufike mahali tumefika.
Mama Mwangi, hata
Nikajifinyilia,
Ile pesa tumepata na wewe.
unanipigia kelele sasa. Nasikia kaa ni makelele unanipigia sasa.
nikajifinyilia, nikajifinyilia. Hebu toka. Acha kupiga kelele kwa wenyewe.
Ndio maana unakuja kuligia kwa wenyewe.
Toka usiringie, usipige makelele kwa wenyewe. Hapa wanataka amani.
Wewe mwenyewe ungekuwa unataka amani, haungeshalisha hao msichana na haungesana msichana wako.
Hebu toka uende.
Nimekwambia ungekuwa unataka amani, haungesana msichana wako. Haungesana bibi ya kijana yako.
Unajua wewe kichwa ngumu ndio uko nayo.
Kichwa gumu ni kuachilia uwe unafanya kenye unataka.
Kichwa ngumu ndio uko nayo.
Ili nisikuwe kichwa ngumu.
Kusikia usikiangi.
Nisidage tu umenifinyilia ninyamaze. Hiyo ndio ulikuwa, hiyo ndio furaha yako hii.
Toka basi. Umemaliza?
Nakuuliza, hiyo ndio furaha yako?
Umemaliza?
Hiyo ndio furaha yako?
Umemaliza? Umemaliza?
Kwanza kila kitu ujue ni mimi niko nayo.
Hakuna shida, mimi sina shida na wewe. Sina shida na mali.
Lakini
Baba Mwangi, unajua huwezi jiforce na mtu mwenye hakutaki.
Sina shida na mali, usikie hiyo.
You made a mistake. A mistake.
Mimi nakwambia ile unajua iko kwa jina yako, uende uchukue nikute
yeye hajamake,
Amemake kila mtu amemake mistake.
kama umeenda.
yeye hajamake.
Amemake mistake kila mtu. Amemake mistake.
Na kwa nini anaona yangu ndio big?
Na sitaki tuende zaidi ya hapo. Sitaki tupite hapo.
Ndio maana hata huko unataka mpaka huyu mwanaume juu unajua kenye umefanya. Ona huyu msichana bado anatusi ni msichana mwingine.
Hakuwa anataka mwanaume, kwani ana date wanaume? Ha?
Mambo imeisha hiyo.
Baba Mwangi uko na mambo.
Mambo imeisha. Yule alikuwa na hasira, huyu pia alikuwa na hasira. Na tumeelewa. Watu wa
Baba Mwangi uko na maneno.
mimi sina maneno yangu, nimesema.
Na uko na mingi ya kupoteza.
Na niliwaambia jana. Ungesikia jana ingekuwa imefika hapa.
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.